Kama unavyomwona Saida Karoli mwenyewe studio zetu hapa. Una lipi? Naona shanza kudondoka, maswali ni mengi. Shukran sana Saida Karoli for joining us jamani asubuhi hii.
Asante sana.
How much, yani Joy, furaha tulionayo wacha tu.
Mm.
Ah, karibu sana.
Nashukuru. Asante sana.
Asubuhi njema sivyo?
Nashukuru sana.
Umetuangushia nyota ya jaha unajua. Kuwa na legend kwenye TBT unajua kukumbuka zile za kitambo na je amefikia wapi sasa, ndo raha yetu kila tunapoamka.
Za zamani. Ni kweli.
Kabisa. Haya, tuambie Saida Karoli kwenye Throwback Thursday edition yetu. Saida Karoli kwa wale ambao jamani hawamjui, labda wale wa 2000, 2005, watoto wengi wale ambao huko nyumbani jamani, kuna wengine hamumjui lakini nyimbo zake mmezisikia. Hivi leo basi atakuwa anatuchambulia safari yake, alitoka wapi, kimziki amefikia wapi na baadhi tu ya mambo tutakuwa tunajuzana juzana hapa. Sasa tuambie Saida Karoli kabisa, la kwanza kabisa, wengi hapa wanauliza unatoka Uganda ama wapi?
Mm. Na mi najua kwamba watu wengi wanajua kuwa natokea Uganda, lakini mimi ni Muhaya, natokea Bukoba ambako ni Tanzania, lakini ni mpakani na Uganda, tumepakana Uganda kidogo.
Mhm. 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 Ah, kwa hivyo uko tu na tuseme kidogo kidogo unatangamana nao, naona wengi wanaona vipi Saida jamani.
Eh, eh. Sana sana sana, hata kuingiliana tunaingiliana.
Aha, lakini kabisa.
Naweza ukachukua mke kule ukaleta huku, ukachukua mume huku, ukachukua upeleka kule.
Ambapo ni jambo zuri sana kuonyesha utangamano mzuri baina ya nyinyi pale mpakani na wale wanaoishi nchini Uganda.
Eh, mm, ndio ndio,
Sasa safari yako kimziki, maanake unatambulika sana kwa nyimbo ya Chambua Kama Karanga, ilianzia vipi?
Chambua Kama Karanga. Chambua Kama Karanga nimeitoa mwaka 2002, lakini safari ya mziki ilianzia mbali.
Mhm. Mhm.
Naweza nikasema kuimba mimi mziki nimeanza na miaka 5.
Mhm. Miaka 5 ulizaliwa na tuseme sauti hiyo nzito ya aina yake.
Yeah. Miaka 5 nilianza kuimba, kwenda kwenye maharusi, kwenye masherehe, matamasha, kwenye magurio.
Mhm. Mhm.
Magurio najua yale wanaouza pombe za kienyeji kule.
Ah, ya sasa tupasha wewe. Aha. Asa unakwenda pale unaimba unaburudisha.
Naenda pale naimba.
Mhm.
Nilianza hivyo, then baadaye MV Bukoba ilivyozama ndipo nilipoanza utunzi kamili.
Mhm. Sasa, yes, mwaka 97.
Mwaka 97. Ndo nilianza utunzi kamili, nikatoka na nyimbo ya MV Bukoba, Alimwatusile, Chambua Kama Karanga na nyingine zikafata.
Amazing. Mhm. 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 Zingine zikafuata.
Hapo ndipo meneja wangu naye ni Muhaya pia, Felix Mta, ndipo alipokuja kunitoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alisaka vipaji, akaja kupata kipaji changu kutoka Bukoba vijijini.
Mhm.
Na
Amazing. Alafu sasa nikiangalia jinsi unavyotengeneza mziki wako ni tofauti sana. Una zile tamaduni nyingi ndani, kukumbatia zile tamaduni.
kweli.
Una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Napenda sana asili.
Mhm.
Hizi asili zote unazoona zinavalika mle.
Mhm.
Hizi ngoma napiga mimi mwenyewe.
Mhm.
Alafu hayo mavazi natengeneza mimi mwenyewe.
Mwenyewe. Tuseme sasa production ni wewe kabisa. Aha.
Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilienda mpaka Dar es Salaam, nikaingia studio, nikatoa wimbo wa Chambua Kama Karanga ukiwa wa kwanza.
Amazing. Aha. Mhm. Kabisa.
Ehe.
Ambapo ulienea kabisa ukashika mpaka soko la Kenya. Kila mtu ni mwenye wivu tu.
Mwenye wivu ajinyonge.
Aha.
Hiyo nyimbo ilitambulika ikiwa hivyo, lakini huku nyuma nilikuwa nimeshatengeneza nyimbo nyingi ambazo lakini nilikuwa sijapata uwezo wa kuzirekodi studio, ambazo ndo nyimbo hizo nilienda step by step na nikarekodi Chambua Kama Karanga, Melissa ambaye naongeleka wanawake kutoa mimba wanatupa chooni,
Mhm. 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 Mhm.
wanatupa watoto.
Mhm.
Mwanamke anajali elimu, kusoma na pesa, hakuna kujali watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu nikaenda hivyo hivyo mwaka 2007 ndipo mkataba wa FM uliisha, nikarudi Tivoli Studio Mwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndipo nilipotoa nyimbo ya Big G Imechezwa kisebeni kidogo. Alafu nikatoa hii Sendema na Foro.
Amazing. Na mimi nina swali moja, nikiangalia mziki wako ni educative, si zile unajua kuna wale ambao wakifanya mziki hata kama ni zile za tamaduni, anaangazia kama ni kumpendeza mwanamke ni kumpendeza mwanamke, kama ni kutatua shida zake, jamani huyo anifyanza pesa nyingi sana yuaimba. Zako naona ni tofauti tofauti.
Naangalia mashabiki. Mashabiki waliniambia nisitoke kwenye asili sana. Najitahidi kutoka kwa sababu kuna nyimbo ya Big G kidogo iko nje ya asili kidogo. Alafu kuna nyimbo ambazo niliimba FM, kama Mpenzi Nakupenda. Ehe. Alafu nimeimba nyimbo ambayo inaitwa Pesa ni Nini? Zaidi ya Mapenzi. Nimetoka kidogo kwa ajili ya kukamata mashabiki.
Mashabiki. Kwa hivyo wewe uangazie tu jambo moja, unahakikisha kuwa una branch branch branch.
Ehe. Na ndio maana unaona niko hapa Kenya, nataka kukamatana na Kofi Makadori kwa ajili ya kukamata soko tena vile vile.
Aha. Hapo sasa. Unaona mimi nimekuachia Rech Gikuona, natumai pia wewe utang'ang'ana na moja. Lakini najua ni mkali wao sana. Sasa kwa muda usiokuwa mrefu pia tutakuwa tunaangazia kuhusiana na hilo swala.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa ambapo najua ni swali ya tata sana, watu wengi kule nje wangependa kulisikia kuhusiana na nyimbo hii Chambua Kama Karanga. Imekuwa ikishikashika hivi na umsanii Diamond ambaye alifanya remix.
Sawa.
Tuambie kuhusiana na hilo.
Hiyo nyimbo meneja wangu wa kwanza, kwa sababu kazi hiyo nimefanya na yeye na tumefanya album 5. Hizo album 5 tulizozifanya ndani yake kila album ina nyimbo 10 10. Unaona? Kwa hiyo hapo tunakamata nyimbo 50.
50 kabisa.
Unaona? Ambazo nachambua kama karanga ikiwemo na zinginezo. Sasa meneja wangu alinipigia simu, ila kwa sasa umeneja tulishamaliza. Mkataba tulishamaliza, ila tumebaki kuwasiliana kwa ajili ya kazi zetu tulizozifanya wakati wa nyuma.
Kabisa.
Alinipigia simu kwamba Diamond anaomba wimbo wako wachambua kama karanga au uinue tena mara nyingine. Nilifurahi sana. Nilipenda kwa sababu endapo kama Watanzania tunakuwa tuna umoja wa kushirikiana, tukakamata traditional yetu tukainua ikawa kitu kimoja, mziki wetu unaweza ukafika mbali kimataifa.
Kabisa na kuinuana.
Pasipo kutanguliza pesa wala kitu chochote, upendo, kushirikiana. Unajua wanamuziki wengi hawana upendo wa ushirikiano.
Kabisa.
Mtu anaweza ukataka kutumia kitu chake akakushtaki akakupeleka mbali na mzozo ukaanzia hapo.
Na mzozano ukaanza.
Ndipo tunaporudi nyuma kimziki, kisanaa, tunajirudisha nyuma wenyewe. Sasa nilivyomaliza kugundua hivyo, nilimpatia ile kazi yangu kwa ajili ya kuinuana. Kazi yangu ya Chambua Kama Karanga aliitumia kidogo, sio sana. Ametumia biti ya mapenzi kizunguzungu.
Kabisa.
Akatumia Chambua Kama Karanga mwanzoni, alafu akachukua kiitikio ambacho na mimi nimewekamo sauti ya kwangu pale anaposema mwenyewe vo ajinyonge kweli, mwenyewe vo ajinyonge.
Kabisa. Ajinyonge. Aha. Aha.
Pale ukisikia kwa umakini utasikia sauti yangu.
Kabisa.
Sasa tatizo limekuja kuingia kwa manager yule wa kwangu, yule aliyempatia hiyo kazi. Mimi nimempatia bure Diamond hiyo kazi aitumie, lakini kwenye kusikia masikioni mwangu na kwenye vyombo vya habari wakasema kwamba yeye amempatia pesa ambayo milioni 25 ya Tanzania. Kwa hiyo wakawa wametengeneza agreement, mkataba kwamba hii nyimbo itatumika hivi na hivi. Ila mimi kama mimi nasema hiyo agreement sijui na wala sikuiona na wala hawakunionyesha.
Huijui, huifahamu.
Mimi ninachojua nimempatia ile kazi haitumie, tuinuane wasanii wa Tanzania ili kazi yetu iweze kuvuka nje ya Tanzania.
Ambapo ilizua maneno mengi, watu wakaanza kuuliza Saida jamani, dhari za nyimbo yake Saida, na wale wa kukumbuka pia wakakumbuka.
Sana. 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 Na walionisahau wakanikumbuka.
Aha. Aha.
Waliokuwa wamenimisi wakajua kumbe Saida yuko hai.
Wakajua Saida yupo, eh? Kumbe tunamsikia jamani. Aha, which is totally amazing.
Kabisa. Basi tukiachana na hilo kidogo, pia kuna msanii wa hapa nchini japo ni mcheshi, anafahamika kama Eric Omondi. Kwa muda usiokuwa mrefu mwelekezi wetu atakuwa anatuonyesha sampuli tu. Pia alijaribu kuimba nyimbo hiyo japo ile version ya Diamond, lakini sasa hiyo yuifanya kama mizaha, ambapo pia watu wengi walipenda sana, manake anakumbusha kule kukumbusha.
Ndio. Mimi napenda, mimi mtu akitumia nyimbo yangu na akaniuliza, akanipigia simu nikamkubalia, mimi naona hamna tatizo.
Namna.
Anatumia ili mziki wetu uwe wa kimataifa zaidi. Lakini mtu anapokuomba nyimbo ukakataa, inakuwa ni mbaya kwa sababu inaturudisha nyuma kimaendeleo.
Kimaendeleo. Na kuna kile ambacho yeye labda yaweza fanya na kile wewe waweza fanya ambapo ni tofauti.
Lazima mtu atakapopata mafanikio akukumbuke. Na vile nyimbo kama mfano ameitumia Diamond au kaitumia mtu mwingine ameniomba nikampatia, sio kusema ni mwisho wa nyimbo. Naweza nikaitumia na nikaitumia mpaka kufa. Na nikaitumia mpaka kufa na wanangu wakatumia, ikatengenezwa remix, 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 yani kadiri ya uwezo, kwa sababu nyimbo nzuri waga haichuji.
Kabisa.
Inapanda, inashuka, inajiresi, inaenda vyema.
Amazing. Basi kwa muda usiokuwa mrefu hapa mwelekezi wetu atakuwa anatuonyesha just a test kwa wale hawatambui hayo ama yule ambaye hajafahamu ama hajaisikia, na itakuwa inatufikia kwa muda mrefu kabla hatujarudi kwa majadiliano zaidi. Kuna mengi jamani.
Mwenzetu mlete nyanya, yeah, vinzani navyo nyanya. Wapi vitunguu?
Eriko mwenyewe anaitwa Eric Omondi, mcheshi tajika hapa nchini.
Yaani nyimbo ikishahiti basi mtu anaweza kafanya vyovyote anavyojihisi katika kichwa chake, na kuzuia uwezi kwa sababu tayari mtu kapenda.
Vyovyote Kabisa. Kile kinachopendeza zaidi ni kuwa bora content isipotee na isitumiwe jinsi ambazo haifai.
Ndivyo sivyo, ndivyo sivyo.
Lakini cha muhimu kile ambacho umeambia wengi kule nje, hata wale waimbaji, hata wa sasa, ni lile dhana la ushirikiano.
Ushirikiano, mtu anapopenda kitu chako anatafuta simu, anaingia kwenye vyombo vya habari, bwana mimi namhitaji mtu fulani anipatie kitu hiki nitumie. Basi utapewa na kutumia. Ushirikiano ndo unaotakiwa. Kwa sababu na mimi mwenyewe nina uwezo wa kupenda kitu cha mtu na nikatumia, ni vizuri.
Lakini kifanywe kwa uwazi.
Kwa uwazi, kwa uwazi.
Haya kabisa. Basi sasa tukimalizia malizia, kabla tujapata kile ambacho tulikuwa tunasema ni kiko jikoni, mpenzi mtazamaji, kinatokota, maanake kidogo kidogo tutapata kwa tunaungana naye Kofi Makadori naye Saida Karoli watuchambulie wana kipi kipya hapa. Sasa miradi ya Saida Karoli sofa imefikia wapi na ilifikaje sasa mpaka ukasema hapa ni kutia kolabu naye Kofi Makadori?
Kofi Makadori amenionyesha roho nzuri kutokana alivyonipokea. Amenifuata nyumbani kwangu, akaiona familia yangu, akaona ninakoishi mimi, amefika kabisa ninakotoka Mwanza, amefika akanileta hapa kwa ajili ya kuzindua albamu yake ambayo ilifanyika tarehe 5. Tukaizindua vizuri na mpaka sasa hivi niko mikononi mwake. Nimepumzika vyema. Kwa hiyo ule moyo alionionyesha wa kisanii, na mimi nikataka nifanye naye kazi, tuinuane kama nilivyosema.
Kabisa. Aha.
Na yeye ana sauti yake ya Kijaruo na mimi na sauti yangu ya Kihaya, tunapandishana grade.
Ehe. Kabisa.
Aliye chini anampandisha mwenzake. Mambo ili yawe mazuri, tuwe kimataifa zaidi.
Kabisa.
Na tunaweza tukapata pengine manager mwenye moyo mzuri akatusponsor, tukafanya kazi tukapata mafanikio.
Kwa namna aina yake nzuri yani.
Yeah.
Amazing. Hapa kuna moja anasema mwambie Saida hiyo sauti yake inapendeza sana, pia anicheze yule baba alikuwa tajiri ni Makena nikiwa Nairobi.
Sawa sawa.
Anasema shukran sana kwa hilo. Hapa nikisoma ya mwisho kabla huja kwenda mbali kidogo, anasema hi Rise Today KUTV, chezeni kila binadamu muhimu by Saida Karoli.
Yule baba tajiri.
Kabisa. Unaona sasa watu wanakumbuka, kumbe watu kumbe memories si mbaya sana, bado wanakumbuka kumbuka yale ya kitambo.
Unajua huo wimbo wanaouongelea hapo, bahati mbaya sijaufanyia video kwa sababu ni production ya FM Mta, lakini nitajitahidi kufanyia video. Huo wimbo unaongelea watu maskini na tajiri.
Na tajiri.
Tajiri aliye juu hapendi kumtazama yule aliye chini.
Kabisa.
Aliye chini atabaki kuwa chini na aliye juu atabaki kuwa juu. Kwa sababu Ni stori ya huo wimbo yule baba tajiri kwenye harusi yake ilivyokuwa anaoa mwanamke malkia.
Mhm. Mhm.
Hakutaka maskini hata mmoja afike pale, wala kipofu au kiwete.
Afikie pale.
Kwa hiyo ni wimbo wenye huzuni sana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo watarajie mengi zaidi. Na saa hii Saida japo alikuwa amenyamaza kidogo, watarajie pia zaidi.
Sana. Zaidi, zaidi kipaji kipo, bali kinachofanya turudi nyuma ni kukosa pesa, manager na moyo pia, maana kinachotoa ni moyo.
Mhm. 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 Moyo. Mhm.
Mtu anaweza akajitokeza si manager, si nani, lakini akakupa moyo, akakupa mwongozo, ukajikuta unaenda vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona? Kwa hiyo tunaomba watu wenye mioyo mizuri watusaidie.
Wajitokeze kabisa. Sasa wale watazamaji wetu pale nyumbani, manake zimeshaanza kudondoka, wanaweza kufikia wapi mawasiliano? Wale ambao kama ni meneja anaweza jitokeza na mambo kama hayo, wadhamini wanaweza kufikia wapi mitandaoni?
Mimi naweza nikatoa namba yangu ya simu ambayo tukiwa hapa Kenya nikiwekamo vocha inakuwa inapatikana hata kwenye message nyingi zinaingia, na Tanzania vile vile inapatikana.
Mhm. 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 Mhm.
Ni 0 7 5 5 29 31 39.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Haya, wamepata kuisikia pale na mitandaoni vile vile pia tunakupata wapi, labda kwenye Twitter, Facebook na mambo kama hayo.
Hii inapatikana kwenye WhatsApp.
WhatsApp, ah? Ah, kabisa.
Kwenye WhatsApp wananipata moja kwa moja kwenye message na kila kitu.
Mhm. Ah, kabisa.
Yeah.
Na wamepata kuyasikia alafu hapa zinadondoka nyingi, lakini tulikuwa tunaziwasilisha mpenzi mtazamaji, lakini kwa sasa tunataka kuona kionjo chake jamani. Saida Karoli, sauti nzito, maanake mshaanza kuimbaimba, kumbe mwazisikia pale nyumbani ya sauti nzito. Lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji anajiunga na dancers wake, ambapo umeona kwenye video just a test of what she has. We are having them practically hapa kwenye TBT Rise Today yetu jamani, asubuhi ya leo, na pia vile vile Kofi Makadori pia atakuwa anaungana naye. Na sasa basi ndo muda ndo
Ntuzandane tweyenda. Wewe Abajaruani tweyenda. Sendema odo sendema. Sendema. Ta. Mbele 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 mbele. Moja moja. Twende usiparudi peke yako. Wape mpaka mabega. Tuzanani twenda. Omwana twende. Tetemesha tetemesha.
Hapo sasa, amazing.
Sendema wodo sendema mawe wewe. Na mimi ngoja niingie sasa.
Hapo sasa, eh? Ah.
Bakarabakabani beyenda emage bishense lizanani lyeyenda nirizanani lyetunda nirizanani lyeyenda wabuzana bukatwitira wape nabukatwitira sendema tukabane tweyenda wabuzana bukatwitira sendema tukabane tweyenda bajane tweyenda basukumane tweyenda abakuryane tweyenda bajaruwone tweyenda basimbitine tweyenda abakuryane tweyenda wape sendema.
Sijui kujeni. Kuja Mariam.